Mheshimiwa Rais, nashukuru kupata nafasi hii ya kusema chochote, nami nianze kwa kushukuru kwamba unaendelea kukamilisha timu ya utendaji ndani ya serikali, na leo hii tunao makatibu tawala wa mikoa. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa imani ulioonyesha kwao, na mimi nataka nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi Maalum, ambaye naamini anakamilisha timu ya mawaziri kwenye baraza letu, lakini pia niwapongeze makatibu tawala ambao leo mmepata heshima hii ya kuteuliwa na kuaminiwa kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, sisi tumejipanga na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, kukutana tena baada ya kukamilisha timu ya mkoa. Tutakutana na wakuu wa mikoa, lakini pia makatibu tawala mikoa ili tukumbushane majukumu ya kufanya. Lakini ni muhimu leo hii wakajua kwamba moja kati ya jukumu kubwa mlionalo, nyie ndio wasimamizi wa shughuli za serikali ndani ya mkoa na ndio watendaji wakuu ndani ya serikali ndani ya mkoa. Hilo lazima mzijue, na kwa hiyo mtapaswa kusimamia nidhamu, utendaji wake, nidhamu na yale yote yanayopaswa kutendwa na watendaji wetu ndani ya serikali. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri wa Nchi amekumbusha hapa kwamba tunayo kazi kubwa ya kuimarisha huduma za wananchi ikiwemo na utekelezaji wa miradi. Nyie ndio wasimamizi wakuu wa kuhakikisha kwamba kila wilaya, kila kilichopelekwa, na nyie ndio mnaoletewa alafu mnapeleka wilayani, lazima mkisimamie na muone kwamba jukumu hili limekamilika. Mheshimiwa Rais anataka kuona miradi inakwenda kwa wananchi na wananchi wanahudumiwa na watendaji ambao tumewapanga kwenye ngazi za wilaya. Hilo ni jukumu lenu. Kwa ni vizuri mkiondoka hapa mkiwa na jukumu hilo ili mpate mwelekeo. Lakini kikao chetu ambacho tutakipanga baada ya tarehe 10 kitakachohusisha wakuu wa mikoa na makatibu tawala mikoa kwa mahusiano ya utendaji ndani ya serikali, tutapata nafasi ya kuzungumza mengi na mtajua sasa majukumu yenu kwa upana, ili tutakapoanza kusimamiana kila mmoja awe anajua jukumu lake. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa nafasi hii, nami naomba niishie hapo kwa sababu bado tunayo fursa ya kutosha. Asante sana kwa kunisikiliza.